Karibuni sana.
Nashukuru sana boss.
Eh?
Asante sana.
Karibuni sana.
Leo ni biskuti kwa kwenda mbele na mambo ndo kama hivi, hatari kweli kweli.
Leo ni siku ya biskuti. Okay.
Mtazamaji, ningetamani na wewe pia uonje, lakini sasa ndo hivyo huko huko, ila sisi tutaonja kwa niaba yako.
Uko mbali. Naam.
Karibuni sana, karibu sana ndugu yangu Nasri, karibu sana na karibu sana pia Nasoro Kingombe, karibuni sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Okay. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Mmependeza shati zenu hizo.
Mambo yanang'aa.
Kama nyie pia.
Shukrani sana.
Najua macho yako yalikuwa hapa zaidi.
Okay.
Kabisa.
Maana ulikuwa wasoma habari lakini macho yanaangalia kwingine. Haya, kote huko ni katika kuendelea kuleta huduma mbalimbali na kampuni ya SSB imeongeza bidhaa hizi aina mbalimbali ama imekuongezea pia uchaguzi wa aina mbalimbali za biskuti.
Kuna biskuti za tangawizi hapa eh?
Kuna tangawizi hapa tunazo chache, zipo nyingi.
Ndio.
Sasa hapa ni uwakilishi wa zile chache ambazo zipo.
Okay. Yeah.
Hebu tueleze kwanza kuhusiana na hili Nasor, ujio wa hizi aina mpya ya biskuti.
Okay. Kwanza kwa niaba ya kampuni nipende kutoa shukrani za dhati kwa kupata nafasi hii ya kuweza kuzungumza na wadau wetu wa bidhaa za Azam, na hii ni fursa kubwa kwao kuweza kujua leo tumekuja na jambo gani na kuzitambulisha bidhaa zetu za Azam Biscuits. Kwa hii kwa sisi ni fursa kubwa sana. Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa kampuni kwa niaba ya Azam Bakery Company Limited. Lakini pia kama tulivyokuwa tumetambulisha kwamba tuna bidhaa za aina nyingi na yuko mwenzangu atazitambulisha kwa upana zaidi, na tuna bidhaa za aina 14 za Azam Biscuit. Kwa hiyo leo hii watu wote wadau mbalimbali wataweza kuzijua kwa kuziona na pia kutesti, watatesti wakitaka kuzihitaji kwa kununua, lakini kwa leo wataziona hivi kwa maelezo na watazipa.
Ila kwa leo sisi tutatest kwa niaba yako.
Ya, kwa ofisi itatesti hapa. Leo tutatesti kwa niaba ya ofisi. Yeah, ndio madam.
Nasri, karibu sasa utujuze.
Okay, ndugu watazamaji, sisi kama alivyotangulia kusema mwenzangu hapa kwamba tuna aina 14 za bidhaa, na tukianza na bidhaa ambayo kuna bidhaa hii hapa ambayo inaitwa Tiger Glucose. Pia tuna Nice Glucose, Nice Biscuit, tuna mini shortcake, and then tuna Milky, tuna Chai Biscuit, tuna Africans Number One Choice Glucose, tuna Marie Biscuit, we have Star Biscuit, na pia vile vile tuna hizo Marie chupa, Marie chupa ambayo kuna ginger biscuit, halafu kuna low digestive sugar, kuna normal sugar, na tutaelezea vile kwa nini tumeweka hivi ili watazamaji vile vile wapate kuelewa swala kama hili.
Ndio.
Lakini pia vile vile tuna biskuti ambao ni chicks cream, tuna na vanilla cream pia vile vile.
Bana
Kwa hiyo hii ni nyumba maana yake ya viburudisho. Kwa hiyo na sisi tumeamua kuburudisha watazamaji wetu na vile vile wateja wetu wa aina mbalimbali.
Naam.
Kwa hiyo kwa sasa naomba nikomee hapo, unless otherwise kama kuna vitu vingine.
Ndio. Bado tupo tunaendelea. Hiyo vanilla ndo haipo hapa eh.
Vanilla ipo, utaiona, ipo tumeweka sample.
Hizo nyingi.
Hebu tuonyeshe sasa, unajua umetaja hapa tangawizi.
Okay.
Naam, naam.
Ndio hiyo.
Ndio hii bila shaka eh.
Ndio hii yenyewe.
Yeah.
Tuonyeshe kabisa tuone bwana.
Okay.
Kwa kunyosha tu juu. Kula tutakula baadaye.
Okay. Hii ndo Ginger Marie Biscuit.
Yeah.
Na ni ya tangawizi kabisa yani. Oh, hii bidhaa ya tangawizi idea ilikuja baada ya kutokezea huu mlipuko wa haya magonjwa ambayo yapo. Tuna magonjwa ya coronavirus ambayo ni worldwide, ni pandemic kabisa. Kwa hiyo tulichokusudia maana yake ni kwamba tunatengeneza hii bidhaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watumiaji wetu wanaonja biscuit ama wanakula biscuit at the same time, maana yake wanaweza vile vile wanakula dawa.
Wanakula dawa pia.
Maana yake tunazingatia afya hapo kwa namna moja ama nyingine.
Anaburudika lakini anakula dawa.
Pata afya.
Anaburudika lakini vile vile anapata afya.
Pata afya. Sawa sawa.
Lakini sasa baada ya kuja na idea hiyo tukagundua kwamba hizi biskuti ni nzuri sana. Kwa hiyo hata haya magonjwa yaondoke bado still sisi tutaenda nazo kwa sababu ni biskuti nzuri sana.
Okay.
Kwa hiyo hii ndio bidhaa ambayo tumeamua kuitengeneza kwa idea hiyo.
Na hapo zimeandikwa tasty and delicious.
Kabisa kabisa. Na hizi kwa chai kabisa mimi mwenyewe natumia nyumbani kabla ya kutoka.
Ndio.
Hizi ni nzuri sana.
Okay.
Na kuna hizi mbili
Kuna nyingine hapa.
Naam.
digestive zote.
Yeah.
Yeah.
Ndo na hii pia, si ndo hii zote ndo sawa na hii.
Zote ni digestive. Moja ni low sugar
Sasa
Ambayo ndio hiyo.
na nyingine ni normal sugar. Kwa hiyo mwenzangu ataendelea kuzielezea vizuri zaidi.
Tunaposema digestive, ziko za aina mbili. Digestive ya kwanza ni digestive ambayo ni normal sugar na digestive ambayo ni low sugar. Hii mnapoona kuna picha hapo ni digestive low sugar. Na kwa nini tunasema hizi ni digestive low sugar? Kwa kuzingatia ubora wa bidhaa zetu tumeangalia katika rika zote. Yani, na hizi tunasema ni bidhaa ambazo ni tiba lishe pia. Kwa maana kwamba tunaposema bidhaa ni tiba lishe, kwa maana wale ambao wahitaji kiwango kikubwa cha sukari wanaweza kutumia hii ambayo ni low sugar. Na pia hii ni digestive, maana inapelekea uwepesi wa mmeng'enyo wa chakula. Digestive, yani ina fiber ndani yake ambayo inapelekea chakula hata katika mmeng'enyo wa chakula kuwa smooth zaidi. Na hii digestive ambayo ni normal sugar ni kwa wale ambao wanapenda sukari lakini sio kwa wingi sana.
Ndio.
Ambayo sukari tumezingatia kwa ratio muhimu ya mtu anayetumia ili asiwe na madhara makubwa ya kiwango kikubwa cha sukari. Kwa hiyo hizi ni bidhaa ambazo tumezitengeneza kwa kuzingatia mahitaji ya watu wetu kwa rika zote na wale ambao wenye afya na mahitaji mbalimbali.
Na hizo tangawizi na zenyewe zina sukari kidogo.
Hizi tangawizi unajua kama alivyosema mwenzangu, hizi tangawizi tunasema ni bidhaa bora kwa sababu kuna wengine kula tangawizi yenyewe kama wenyewe hawawezi. Kwa hiyo sisi tumeamua kubadilisha ule mfumo wa kufanya kuwa chakula ambacho mtu anaweza kala akapata afya kupitia biskuti. Kwa hiyo kama unavyojua faida za tangawizi mwilini ni nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tumebadilisha ule mfumo, tumeweka katika mfumo wa kiburudisho chakula. Ndio tumeweka katika mfumo wa ginger biscuit.
Tumeona pia hizi nyingine Tiger Glucose biscuit, kuna hii ya Nice ladha ya nazi, lakini ipo pia hii ya maziwa.
Okay. Yeah, kama ilivyo Glucose Tiger unavyoiona pale, na hata sisi brand yetu ni Azam kama unavyoona tumevaa. Tiger Glucose yenyewe ilivyo inajipambanua kwa maana kwamba na hata pia wachezaji wetu wa Azam FC wanatumia sana hii asubuhi kabla kwenda warm up au kwenda kwenye mechi kufanya warm up. Kwa maana kwamba wanapata ile afya au ile nguvu ya uwanjani. Kwa hata sisi hapa ofisini tunawashauri pia hata nyinyi asubuhi kabla ya kuingia ofisini upate nguvu na afya, mnaanza kwanza na Tiger Glucose.
Na ndio maana moja itabaki hapa.
Itabaki hapa.
Na hichi kiboksi kitakaa hapa.
Itakuwa nakaa hapa kwa ajili ya kuongeza nguvu kabla ya kutangaza.
Kabisa kabisa.
Yeah. Na hii Nice pia ni bidhaa nzuri kwa sababu ina sugar particle ambazo zinaongeza ile taste ya bidhaa unapokuwa unaila na ukinai, yani ukinai kwa sababu tumezingatia ratio nzuri kwenye utengenezaji kwa ajili ya kufanya mtumiaji anapokuwa anakula anapata ile taste ambayo ni nzuri zaidi. Na kama ilivyo kwenye milki ya maziwa, na wote tunajua miliki ile maana gani au maziwa yana muhimu gani kwa binadamu. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo tumezingatia ubora wote. Yaani bidhaa nzuri na washauri watumiaji wote na wadau wetu wakubwa wote wanaiona wazidi kuinunua kwa maduka yetu ambayo yanapatikana mikoani na hapa Dar es Salaam pia.
Kuna kitu cha nazi hapo.
Kipo.
Hiyo ikoje?
Ndio nimetoka kuzungumzia hii Nice, ni mchanganyiko pia wa nazi ambayo taste yake haikinaishi. Yani haikinaishi kwa maana ukiwa unaila unapata ile taste ambayo ya nazi ndani yake, na nazi pia ni kiungo ambacho ni kizuri kwenye vyakula vyetu ambavyo tunakula, inaongeza ile taste ya chakula. Kwa hiyo kwa kugundua hivyo pia tukasema ngoja tuhamishie idea hii kwenye upande wa biscuit ili pia hata mteja anapokula au mtu anapoitumia hii biscuit ya Nice anapata ile actual taste ya bidhaa.
Mmezingatia nini katika kupanga sasa gharama kwamba hizi zitakuwa zinauzwa kiasi fulani? Je, uwezo wa watu kumudu hizo gharama?
Okay. Uwezo wa watu kumudu ni mzuri kwa sababu kama sisi wenyewe tuna vision. Maana yake vision yetu sisi ni to be the Tanzanian marketing leader in the confectionery sector by offering the product maana yake of the high quality kwa kutumia innovative and traditional, lakini vile vile at affordable price. Maana yake bei ni sasa bure, lakini kiwango kipo juu kabisa.
Yaani kutawala hili soko.
Kabisa kabisa. Maana kiwango ni cha kitajiri lakini bei ya kimaskini kabisa.
Gharama
Yaani kiwango kikubwa alafu bei kitonga.
Bei ya kitonga.
Yaani ni bei nafuu ya kila Mtanzania anaweza afford.
Anaweza kuaccess.
Ndio.
Sahihi kabisa.
Kabisa.
Sasa mtu anawezaje kupata? Maana hapa ameziona mezani, lakini unajua kwenye TV huwezi kuchukua tu, lakini anapataje bidhaa hizi za biskuti katika maeneo gani?
Kabisa kabisa.
Ni kweli yako mawasiliano ambayo tunatumia kwa wateja wetu wote ili waweze kujua wakitaka bidhaa mikoani na Dar es Salaam wanazipata vipi. Kwa mawasiliano tunaweza kuwataja kwa namba ambazo wateja watazipiga ili kuweza kupata hizi biskuti zetu na kupata maelekezo wakiwa Dar es Salaam wanazipata vipi na wakiwa mikoani wanazipata vipi. Kwa namba tu kwanza kwa kwanza ni 0625 88 51 00. Ni 0625 88 51 00. Hii ni namba ambazo sisi tunaitumia kwa ajili ya kuweza kuongea na wateja wetu. Wakitupigia kwa wakati wote, basi wanapata maelekezo bidhaa wanazipata vipi. Ndio.
Haya bwana, sasa usambaaji mpaka sasa tayari zipo sokoni kwa maana ya madukani ama?
Okay.
Okay. Bidhaa zetu of course zipo muda mrefu na zaidi tumekuja kulaunch pia vile vile bidhaa mpya, lakini hizi ni bidhaa ambazo katika kila sehemu ambapo mwanadamu anakanyaga katika hii Tanzania bidhaa ipo. Hilo ni jambo la kushukuru sana. Kwa hiyo tuna mawakala ambao wapo mikoa mbalimbali, lakini pia vile vile kuna nchi jirani ambazo nchi zote ambazo tumepakana nazo, ukiangalia Uganda, Kenya, South Sudan, Congo na nchi nyingine zote ambazo zipo jirani pamoja na marafiki zetu Zanzibar, hizi bidhaa pia vile vile zinapatikana.
Yeah.
Kwa hiyo tunaondoa hofu kwa hilo kwamba hizi bidhaa zinapatikana kote, na kama mtu atakuwa na shida yoyote kama alivyowahi kusema mwenzangu, basi anaweza kutupigia kwa namba hizo hapo ama kutufollow katika akaunti yetu ya Azam Biscuit.
Kwa bidhaa kama vile ukwaju na nyingine tumeona namna ambavyo pia zimeongeza ajira kwa watu wengi hasa vijana.
Kabisa kabisa.
Okay.
Kwa upande wa bidhaa hizi mnatarajia zitaongeza ajira kiasi gani ama mpaka sasa watu wameweza kunufaika kiasi gani?
Manufaa yako mengi, hata sisi ni vijana pia kama unavyotuona na tumeshapata kufaidika kupata ajira kupitia hii nafasi ya Azam Biscuit. Na ukisema hivyo pia nyuma yetu pia wako vijana wengine ambao mpaka sasa tunavyoongea wako sokoni wanafanya distribution ya bidhaa. Kwa hao ni vijana ambao wamefaidika kupitia mradi huu wa biscuit. Na kama unavyojua Azam ni brand ambayo inajali watu wa aina wote. Na hata tunavyosema hivi tuna vijana wa aina wengi, tuna vijana kama 10 ambao wako sokoni na wanafanya distribution ya bidhaa.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni platform kubwa hata kwa maduka pia mengine yanapokuwa na watu wao kufanya sales, wanawatumia hao vijana kuweza kusupply bidhaa kwenye masoko mbalimbali.
Sasa unamwambia nini yule anayekosa uhondo wa biskuti hizi bwana?
Ndio.
Ama mpaka sasa hivi bado haja test.
Hajaonja.
Kwanza niseme kama nilivyokuwa nimeanza kutanguliza, Azam Biscuit ni bidhaa ambayo imekidhi vigezo vya afya na vitu vingi. Kwa maana kwamba faida yake ni nini Azam Biscuit? Kwanza imekaa katika mfumo wa unaweza kutumia Azam Biscuit kama zawadi. Yaani hiyo ni moja ya faida yake. Kama mfano unavyoona kwenye picha ni Starbucks. Kwa hiyo ni biskuti ambayo inaweza kutumika kama zawadi kwa birthday wishes ambayo sisi tunatumia sana kama vijana na wazee pia. Lakini pia Azam Biscuit ni kama light meal, yani ni chakula chepesi hata kwa mwanafunzi anaweza kutumia, watoto wadogo hapa na shuleni, yani kabla hajaingia darasani anaweza kupata Glucose Tiger moja afu akaingia darasani akawa active darasani, kwa hiyo akawa yuko vizuri zaidi. Kwa hiyo ni light meal ambayo inabebeka, ambayo hata mtoto akiwa anaweza akafanye akaitumia akiwa shuleni. Kwa hiyo ina faida kubwa sana.
Sasa hebu tuone namna ambavyo tunaweza tuka test.
Ndio.
Tuone, kwa sababu unajua bana mmetuambia ni
Okay.
Mimi
tamu.
Kabisa
Okay.
nitafungua hii ya
Sasa
kabisa.
digestive.
uwezo lazima sisi tuwe mashahidi kwa wengine kwamba
Alafu mwambie Watanzania ukweli juu ya kile
Ndio.
bana hichi kitu ni kweli ni kitamu.
ambacho mnakihisi.
Okay.
Ama vipi? Naomba usaidizi hapa.
Na mimi pamoja na kwamba
Okay.
Licha ya kwamba umekuwa ukishinda nazo lakini bado hujaishiwa hamu.
mkizifungua mnanipa kabisa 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 kabisa.
Sasa hii bwana sijui inafunguliwaje.
Sasa wewe ndio utakuwa wa kwanza good la kutuambia kama testa wetu namba 1.
Mimi ndo nitakuwa wa kwanza.
Kwanza unaweza kuona hata package yake jinsi ilivyo, inavutia, ni attractive package ukitoa test. Kwa hiyo kwanza unaangalia bidhaa yenyewe, ukiangalia tu inavutia, lakini ukitest una feel.
Hapo bwana, magonjwa ya Dar es Salaam hakusogelee kabisa.
Jamani.
Unajua nimemkumbuka Kennedy anavyotuambiaga hapa anaenda kunywa chai. Sasa akirudi bwana, unajua ukiwa na biskuti yako kama hivi unaweza hata wanasema ni portable. Unaweza ukatembea nayo mfukoni.
Yaani hii ya tangawizi, sijui nyinyi mmekula zipi? Hii ya tangawizi ni tamu, alafu unaifeel tangawizi.
Mimi nimekula hii ya digest.
Yaani ile tangawizi unaisikia.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi sijui nisemeje.
Sio ikopo tuiache.
Hii sasa hii tafadhali naomba niachie.
Hii ya tangawizi Na hii ya glucose itabidi ziwe zinakuja mara kwa mara. Unajua, kwa sababu zinasaidia pia bila shaka sauti.
Wewe umekula ipi kaka? Umekula ipi?
Mimi nimekula hii ya Nauma Sugar ambayo haina sukari nyingi sana. Ni nzuri sana. Mimi hii naipenda sana kwa sababu
Ila umekula ipi?
Tumekula wote hii ya digestive.
Wewe ndio umekula
Ni nzuri sana.
Mimi na wewe tuko pamoja. Sasa unajua.
Bwana asanteni sana.
Nashukuru sana.
Labda kwa neno moja moja, zungumzeni na Watanzania, waambieni haya mambo.
Wanakosaje?
Wanakosa, yani wapeni sababu ya kuto kukosa haya mambo.
Okay. Sawa. Kwa kuanzia mimi naweza kusema kwamba hizi biskuti za Azam ni biskuti pekee ambazo zinauzwa supermarket kwa hapa Dar es Salaam na nchi nzima, yani kwa biskuti za Tanzania. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo maana yake ni kuashiria kwamba hizi ni biskuti zenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo waendelee kutumia hizi biskuti, alafu wao wenyewe watatoa majibu kama namba ambazo tumezitoa. Watatoa majibu na nafikiria wataendelea kutumia na watazipenda. Asanteni sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Binafsi kwanza niweke wazi, tuna aina nyingine pia ya biskuti ambayo inaitwa cream au chicks cream biscuit. Ambayo hii ni biskuti ambayo ni cream kweli, ni chocolate kweli. Yaani sio ya kubebesha, ya hiyo ni chicks cream biscuit, ni bidhaa mpya na ambayo kama unavyoiona ina sifa nyingi, ina sifa nyingi. Biskuti yenyewe pia ni chocolate yenyewe kabisa. Ni chocolate lakini pia ina cream. Pia kuna bidhaa nyingine inaitwa Chicks Vanilla au Choco Vanilla. Choco Vanilla pia nayo ni nzuri kwa maana kwamba ina taste ya vanilla. Ukila unahisi kabisa unakula vanilla yenyewe yenyewe kabisa. Kwa hiyo ni bidhaa nzuri. Kwa hiyo kwa mtumiaji wetu ambao uko majumbani ni fursa yako hii sasa kuchukua biskuti na kula, kwa sababu tumezungumza faida nyingi za biskuti kama tulivyokuwa tumeeleza kwamba kiafya ina faida kubwa, kama hiyo ginger tulivyokuwa tumeizungumza, unapata ile taste ya tangawizi na faida ya tangawizi ni nyingi mwilini. Lakini pia ni bidhaa ambayo ni light meal. Light meal kwa maana kwamba ni chakula chepesi ambacho kinaweza kikabebeka ukiwa ofisini, ukiwa kazini, kwa kina faida kubwa sana. Lakini pia katika upande wa zawadi, tunaweza kuzitumia hizi biskuti katika upande wa zawadi tunapoenda kusherehekea zawadi zetu mbalimbali. Tunaweza kutumia hizi biskuti kwa sababu ni nzuri sana. Kwa hiyo kwa watu ambao wako nyumbani na watusikiliza, wadau wetu wakubwa, wanunue biskuti kwa faida nyingi, na wanunue biskuti kwa sababu zina faida nyingi kama tulikuwa tumezungumza mwanzo. Kwa hiyo ni wito kwa wateja wote, na hata pia nyinyi mnaona mmetest bidhaa, mmeona ubora wake ulivyo. Ni nzuri sana, ni nzuri sana, na nafikiri ninyi ni mashahidi wetu. Mmeweza kuongea na watazamaji kwa sababu sisi tukiongea basi sisi ni biskuti labda wenyewe.
Sisi tumeshasema kwa kweli. Bidhaa ni mimi ni shahidi.
Na mimi ni shahidi Pia.
kabisa. Kama huta enjoy ukinunua, kama huta enjoy njoo niambie hela yako.
Na ombi bwana, tuna ombi kutoka Morning Trumpet. Hii ya ginger na hii ya glucose, kwa sababu pia zipo nyingi lakini hii ya ginger na hii ya glucose, glucose umetuambia ni nzuri kuanza nayo asubuhi.
Asubuhi kwa afya.
Sasa tukiwa na boksi hivi mara kwa mara kila asubuhi hapa kwanza kumkumbusha pia mtu mtazamaji kile ambacho anakosa, lakini sisi pia kuweza kupata hiyo nguvu kila asubuhi tunapokuja hapa. Bila shaka mtatukumbuka.
Okay, fine. Tunashukuru sana jamani, mimi nashukuru sana kwa niaba ya kampuni na kwa hii nafasi kama nilivyotanguliza mwanzo kwa kupata nafasi ya kuzungumza na wadau wetu wa Azam, bidhaa zetu za Azam, na kwa management tunashukuru sana. Kwa hiyo ni wito pia na nyinyi tunaomba mtusaidie katika kutangaza, kwa maana mnapokuwa kipindi mnajaribu kusema na mnaongea kwa sababu mna confidence, mmetest, mmeonja, mnajua ubora wa bidhaa husika. Si ndio jamani?
Kabisa kabisa.
Tunashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asanteni sana. Naam, ni Nasor Harun Kingome ambaye tulikuwa naye hapa, kiongozi wa timu ya mauzo na masoko, lakini tumezungumza pia na Nasri Maka ambaye ni afisa mauzo na masoko. Tunatambulishia hivyo bidhaa hizi mpya, aina mbalimbali za biskuti. Sasa usikose kujionea ama kujionjea mwenyewe na kujidhihirishia. Bado tuko nawe katika Morning Trumpet.